Safi sana. Hapo tayari tuna ushindi wa asilimia 40. Tusubirie hatua ya pili sasa.
40 bado haitoshi mheshimiwa.
Naam, saa mwingine tena wa ile simulizi yetu ya Mchimba Makaburi. Leo tutakwenda kuangalia sehemu ya 21. Lakini kumbuka simulizi hii imeletwa kwa ajili ya burudani. Simulizi hii haihusiani na kitu chochote kinachoendelea katika nchi ya Burundi au kilichowahi kutokea katika nchi ya Burundi. Simulizi hii ni kwa ajili ya burudani tu. Lakini pia kabla ya kuendelea ni kukumbusha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka kufikia kwa wakati, ikufikie moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Sasa tukumbushane tulipoishia katika sehemu ya 20. Ilikuwa tayari ni saa 2 kamili za asubuhi. Innocent akiwa ndani ya jengo la Ikulu aliwasiliana na wakuu wa vikosi vyote vya wanausalama waliokwenda kwenye nyumba za mawaziri ili kujua kama mpango umekwenda sawa. Majibu aliyoyapata alimfanya atabasamu. Kisha akatoka na kumfuata Chonge aliyekuwa tayari ofisini kwake na mke wa rais wakisubiria waalikwa waanze kufika. Chonge alipomuona akamuuliza, "Innocent, nipe taarifa njema," alisema Chonge, na Innocent akatabasamu kisha akasema, "Sasa tunaendelea na sehemu ya 21. Mpaka hapa kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa mheshimiwa. Mawaziri wote wamedhibitiwa kwenye nyumba zao na hakuna mawasiliano wala nini, na mtu yeyote haruhusiwi kutoka wala kuingia," alisema Innocent, na Chonge akatabasamu na kusema,
Safi sana. Hapo tayari tuna ushindi wa asilimia 40. Tusubirie hatua ya pili sasa.
40 bado haitoshi mheshimiwa.
Asilimia 40 bado ni ndogo sana, alisema mke wa rais, na Chonge akatabasamu kisha akasema, "Ondoa wasiwasi mheshimiwa, kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa na kuhakikishia hilo," alisema Chonge kwa kujiamini, na Innocent akadakia na kusema, "Kabisa mheshimiwa, kila kitu kitakwenda sawa, ondoa wasiwasi. Kama hili la kwanza tumeweza kuwadhibiti, naamini na mengine yote yatakwenda sawa," alisema Innocent. Na mke wa rais akamgeukia tena Chonge na kusema, "Nakuamini sana mheshimiwa Chonge, na naamini kila kitu kitakwenda kama ulivyokipanga, ila wasiwasi ni sehemu ya maisha yetu wanadamu, ndio maana nimesema hivyo," alisema mke wa rais. Na Chonge akasema, "Ni sawa kuwa na wasiwasi pia, lakini wakati mwingine unatakiwa kuwa makini, kwani wasiwasi unaweza kukufanya ukapoteza umakini na kufanya vitu ambavyo hukutarajia kuvifanya," alisema Chonge, na wote wakatulia wakimwangalia tu bila kusema neno. Saa 3 kamili juu ya alama, waalikwa mbalimbali walikuwa tayari wamefika ndani ya ukumbi wa Ikulu, na Chonge alikuwa tayari amesimama kwenye jukwaa akiwa tayari kwa ajili ya kuanza kutangaza teuzi alizoziandaa. Moyoni kwake alikuwa bado ana wasiwasi asije akashtukiwa kwa yeye sio KJ, lakini alijipa ujasiri, kwani watu wote mle ndani hawakumuona yeye, bali walimuona KJ akiwa amesimama jukwaani bila kujua KJ hakuwepo pale. Chonge alianza kutangaza teuzi alizoziandaa akianzia na mkuu wa majeshi, ambapo alimteua Jenerali Nduwayo na kumwagiza kuingia ofisini mara moja, yaani ndani ya masaa 24 yeye na mkuu wa majeshi aliyekuwepo wakabidhiane ofisi mara moja. Mkuu wa majeshi aliyekuwepo naye alikuwa ndani ya ukumbi huo, yaani kwanza alishtuka sana kusikia ameteuliwa mkuu wa majeshi mwingine. Ilikuwa ni surprise kubwa sana kwake kutarajia kuwa angeteuliwa mkuu wa majeshi mpya bila yeye kupata taarifa kutoka kwa waziri mkuu. Akachukua simu yake na kujaribu kumpigia waziri mkuu ili apate maelezo kutoka kwake, lakini simu ya waziri mkuu ilikuwa haipatikani na waziri mkuu mwenyewe hakuwepo pale ndani ya ukumbi ule wa Ikulu. Akajikuta amebaki njia panda, kwani ameambiwa akabidhi ofisi haraka sana. Akafuatia mkuu wa jeshi la polisi, ambapo Chonge alimteua Inspekta Jenerali Manirambona Jumanne, naye akaagizwa aingie ofisini haraka iwezekanavyo na kazi zianze kufanyika mara moja. Mkuu wa polisi aliyestafishwa naye alikuwepo hapo ndani ya ukumbi huo, naye pia alishtuka, kwani hakutegemea teuzi hizo pia zitampitia. Naye kwa wakati wake akaanza kumtafuta waziri mkuu ili kujua kulikoni, lakini waziri mkuu alikuwa kimya, yani alikuwa hapatikani kabisa. Akajaribu kumtafuta waziri wa mambo ya ndani, lakini naye simu yake ilikuwa haipatikani pia. Hakuwa na jinsi zaidi ya kukabidhi ofisi. Chonge akaendelea kutangaza teuzi nyingine. Akawabadilisha mawaziri 13 ambao wote walikuwa ni wa chama cha upinzani, ambacho ni chama kilichokuwa madarakani kwa miaka yote toka uhuru wa nchi. Akawateua mawaziri wale waliokuwa wameteuliwa na KJ lakini wakakatwa. Katika mawaziri wote 20 aliwacha mawaziri 6 tu, ambao ni wale 6 waliokuwa wameteuliwa na KJ kabla. Akabadilisha pia manaibu waziri wote 20 na kuteua wapya kabisa. Chonge hakuishia hapo. Alibadilisha karibia watendaji wakuu wote wa serikali mpaka wakuu wa mikoa yote na wakuu wa wilaya. Akambadilisha pia jaji mkuu na mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Yaani watu wote mle ndani ya ukumbi walikuwa wamepigwa na taharuki kwa teuzi zile za ghafla. Hata mke wa rais na Innocent wote walipigwa na butwa, kwani hawakuambiwa kama atabadilisha na wakuu wa mikoa na wilaya. Kitu ambacho mke wa rais na Innocent walikuwa wakijiuliza ni kuwa majina yote yale aliyapata wapi, maana watu hao waliowateua kama wakuu wa mikoa na wilaya hawakuwepo hata pale ndani ya ukumbi wa Ikulu.
Baada ya teuzi hizo, Chonge akatoa hotuba fupi kwa kusema, ni miaka miwili sasa toka nilipochaguliwa na wananchi na kukabidhiwa madaraka ya kuongoza na kuwatumikia wananchi. Lakini toka niingie madarakani, miradi yote ya kimaendeleo na kila jambo tulilojaribu kulifanya ili kuleta maendeleo katika nchi yetu lilikwama. Na sio kwamba lilikwama kwa bahati mbaya, bali lilikwamishwa kwa makusudi na watu wasiotakia mema nchi yetu. Lilikwamishwa na watu wanaojali sana matumbo yao na kusahau kuwa wao ni watumishi wa wananchi. Mpaka wananchi wakawa wanajiuliza, huyu Kwizera tulimchagua kwa vile aliahidi kuleta mabadiliko na maendeleo katika nchi yetu. Lakini sasa mbona imekuwa mbaya zaidi kuliko hata ilivyokuwa kabla yake? Ngoja niwe mkweli tu, siwezi kuwalaumu wananchi kwa sababu ni kweli kabisa nilichoahidi kukifanya nilikuwa bado sijakifanya hadi sasa. Na sio nilikuwa sijakifanya, bali nimejitahidi kukifanya na pesa za bajeti zote ziliidhinishwa, lakini watu walizitumia kwa manufaa yao na kuacha nchi iendelee kuangamia na lawama zote natupiwa mimi, alisema Chonge. Akatulia kidogo, akachukua maji yaliyokuwa karibu yake akanywa kidogo, kisha akatabasamu na kuendelea kusema, sasa nawaagiza nyie wote ambao majina yenu yaliyotajwa katika teuzi hizi hapa za leo, ndani ya masaa 24 muwe mmeripoti wote katika ofisi zenu na kuanza kazi mara moja. Nataka ndani ya miezi 3 mpaka 6 nione mabadiliko makubwa sana katika nchi hii. Siko tayari tena kubeba lawama za wananchi kwa makosa wanayofanya watendaji. Mtendaji yeyote atakayefanya tena makosa katika ofisi za umma atatupwa nje na kukutana na mkono wa sheria. Na ninakuagiza mkuu wa upelelezi Innocent, uko wapi? Alisema Chonge akimwangalia Innocent aliyekuwa kasimama nyuma yake, kisha akaendelea na kusema, na kuagiza kuanzia leo, chunguza ubadhilifu wote uliofanyika katika miradi yote tuliyoadhinishia pesa. Kama utagundua kuna ubadhilifu wowote uliofanyika, basi watu hao wapandishwe kizimbani haraka sana. Mkurugenzi mpya wa mashtaka, na wewe nakuagiza kushirikiana na mkuu wa upelelezi. Watu wote waliohusika kuchezea pesa za wananchi wakazilipia mahakamani na walipia na uovu wao pia. Nadhani mnanielewa ninachomaanisha. Sasa kwa kumalizia, na waombeni kwa ajili ya taifa hili tuungane ili tuweze kulitumikia taifa letu. Kumbukeni kauli mbiu ya taifa letu ni ubumwe ibikobwa ama jambele, yaani umoja, kazi na maendeleo. Sasa nawaombeni tuungane, tuwe wamoja, tufanye kazi kwa bidii ili nchi yetu isonge mbele. Mwenyezi Mungu awabariki wote. Asanteni sana, alimalizia Chonge, na watu wote wakaripua kwa makofi, vifijo na vigeregere. Innocent na mke wa rais walikuwa bado wamepigwa na butwa. Chonge alikuwa amezidi kuwashangaza kwa uwezo waliokuwa nao. Walijiuliza mara mbili mbili hotuba hiyo aliiandika saa ngapi? Na mbona ni hotuba kubwa yenye nguvu ambayo hata KJ hakuwahi kutoa hotuba kama hiyo. Walikuwa hawaamini walichokuwa wanakiona kwa Chonge. Kwa dakika zaidi ya 2 watu walikuwa bado wakiendelea kupiga makofi. Hotuba ya Chonge na alichokifanya siku hiyo kilikuwa kimewagusa wengi waliokuwa katika ukumbi huo, kasoro watu kadhaa ambao hawakuonyesha kufurahishwa, akiwemo mkuu wa majeshi ambaye kwa sasa alikuwa ni mstaafu na mkuu wa polisi mstaafu. Lakini hawakuwa na cha kufanya, kwani walitarajia kupata chochote kutoka kwa waziri mkuu, lakini naye alikuwa hapatikani kwenye simu. Yaani huwezi kuamini, sio waliokuwa ndani ya ukumbi huo wa Ikulu tu ndo waliopiga makofi na kushangilia, bali hata wale waliokuwa wakiangalia na kusikiliza kupitia kwenye redio na TV, wote waliripua kwa shangwe na vigeregere. Na ndani ya muda mfupi mitandao ya kijamii ilichafuka, watu wakimsifia Rais KJ kwa kufanya teuzi walizotazamia kuziona toka anaapishwa kuongoza nchi. Wachambuzi wa siasa nao hawakuwa nyuma kuchambua teuzi alizozifanya Chonge na hotuba fupi aliyoitoa, huku akiamini kabisa aliyeitoa hotuba hiyo ni Rais KJ. Wengine walikuwa wakiulizana kwa nini hakufanya teuzi hizo toka mwanzo, lakini majibu yalibaki kuwa kapuni, kwani waliojua kwa nini walikuwa ni watu wachache tu. Baada ya shughuli nzima kuisha, viongozi wengi walisogea kusalimiana na Chonge wakiamini wanasalimiana na Rais KJ. Hata viongozi wengine wa chama cha Rais KJ walisalimiana naye wakiamini wanasalimiana na Rais KJ, kumbe alikuwa ni Chonge. Wengi wa viongozi wa chama chake walionekana kufurahishwa sana na jambo alilolifanya Chonge siku hiyo. Ilikuwa ni shangwe kubwa sana, kwani wengi walikuwa wakimlaumu kwa nini asifanye mabadiliko katika utawala wakati yeye ndo alikuwa rais wa nchi. Hawakujua nyuma kulikuwa na kitu gani. Mheshimiwa, umerudisha heshima ya chama chetu. Yaani umekiheshimisha tena chama chetu. Maana wananchi wengi walishaanza kutulaumu na kusema tumeuza nchi. Eti tumechukua madaraka lakini bado tumewaacha wakoloni waendelee kutawala. Kweli kabisa wananchi hawakuwa na furaha kabisa na sisi. Yaani sidhani kama wangetuchagua tena kwa awamu nyingine. Lakini hili tukio la leo limerudisha kabisa imani ya wananchi kwetu na heshima ya chama chetu, alisema katibu mkuu wa chama cha Rais KJ walipokuwa wanasalimiana na Chonge, akiamini anasalimiana na Rais KJ. Chonge kama kawaida yake alitabasamu kisha akasema, kuna mengi sana tutazungumza kwenye vikao vya kamati ambayo hamjayajua, lakini ngoja ili likae sawa kwanza. Nitawaambia ni nini kilitokea mpaka hali ikawa vile, alisema Chonge, na katibu mkuu na wenzie wakakubali kwa kutikisa vichwa, kisha wakaaga na kuondoka. Siku nzima hiyo baada ya teuzi kufanyika, Innocent na msaidizi wake walikuwa bize kuzizungukia nyumba zile za mawaziri kuhakikisha mambo yako sawa, kwani hawakuruhusiwa kutoka kabisa mpaka pale watakapopata agizo la kufanya hivyo. Chakula walichokuwa wanakula mawaziri na familia zao kilitoka makao makuu ya usalama wa taifa, kwani hawakuruhusiwa kufanya chochote. Mkuu wa polisi na mkuu wa majeshi waliostafishwa walijaribu kwenda nyumbani kwa waziri mkuu, lakini hata kabla hawajafika mtaani kwa waziri mkuu walizuiliwa na vijana wa usalama wa taifa, wakawekwa chini ya ulinzi, kisha wakapelekwa moja kwa moja makao makuu ya usalama wa taifa. Innocent akawafuata na kuanza kuwahoji kwa kusema, samahani waheshimiwa kwa usumbufu wa vijana wangu kuwaleta hapa, lakini pia siwalaumu kwa vile mimi ndo niliyewapa amri kwamba mtu yeyote asifike nyumbani kwa waziri mkuu kwa sasa, alisema Innocent kwa sauti ya utulivu, kisha akaendelea na kusema, ni nini hasa mlitaka kwenda kuongea na waziri mkuu? Aliuliza Innocent, na wale viongozi wa majeshi wastaafu wakatulia kwa muda, kisha mkuu wa majeshi mstaafu akasema, kwanza kabisa hatujamuona waziri mkuu na mawaziri wengine pale Ikulu, na simu zake pia hazipatikani. Kwa hiyo tulitaka kwenda kujua kulikoni, alisema mkuu wa majeshi mstaafu. Na Innocent akatabasamu kisha akasema, mlitaka kujua kwa nini hakuwepo Ikulu au mlitaka kujua kwa nini mmeondolewa kwenye nafasi zenu? Aliuliza Innocent, na wale wakuu wa majeshi wakatazamana bila kusema neno. Innocent akaendelea na kusema. Aliendelea kwa kusema nini Innocent? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua ni nini kitaendelea katika kisa hiki cha Mchimba Makaburi. Lakini pia kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka wapi, kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha mimi kuendelea kuletea vitu vizuri zaidi. Pia kumbuka, simulizi hii ni ya kutungwa kwa ajili ya kuleta burudani, wala haihusiani na kitu chochote kinachoendelea katika nchi ya Burundi au kilichowahi kutokea katika nchi ya Burundi. Hii ni kwa ajili ya burudani tu. Simulizi hii imeandikwa na kuletwa kwenu na mimi Director Mo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Chao.